Kulia video anaitwa Pastor Ken, atawasalimia baadaye. Tunafanya naye kazi pamoja. Praise the Lord. Nataka nianze na kushukuru mwalimu Mr. Gatuma. Mnamjua hivyo? Ni rafiki yangu sana wa miaka mingi. Many years, many years, many years. Nataka nishukuru kwa sababu ya hii nafasi. I'm humbled. Hallelujah. Sio kawaida kupata nafasi na muda kama huu wa kupeana injili ya Yesu. Lakini nashukuru kwa sababu ya kuona ni vizuri nikuje hapa leo. Thank you so much. We are happy and we are blessed. Amen. Tumekuwa marafiki na yeye kutoka akiwa anafunza kule Tigania East. Sijui ni miaka gani ile tulikuwa tuna kule Adhwana. Hiyo ni miaka mingi. Around 2013 ndio nimekuwa kwa WEEKEND CHALLENGE akiwa bado CU Petron. Mnaona ako na miaka mingi katika kumtumikia Mungu. So yule ameokoka hivi karibuni 2013, kama hukuwa kwa Yesu na umekuja baadaye, sasa usichoke mbele yake. Haleluya. Usichoke kwa Yesu mbele yake, kwa sababu amekuwa pale miaka imeenda mingi. I want to begin very fast. I am Morris Muriki. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza. Pia mimi ni pastor Kingdom Good News Church pale Maili Tatu. Ndio tunatumikia Bwana Yesu. Haleluya. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu. I write books, motivational books, based on religion, based on faith, faith-based books. Andikanga vitabu, na mimi ni mtu ana value technology. I like using technology so much. Na kwa sababu ya hiyo, I do a lot of teachings online. So you are going to benefit a lot from a man who has written even books. You know, you cannot write if you are empty. Praise the Lord. Writing means is a result of reading. If you have not read, if you don't read, kama usomangi, huwezi andika. Unaweza tu andika kama huwa unaso. Nataka tuongee na wewe. Kama huwa unasoma. Kama usomi, hauwezi fika siku moja uandike kutoka nowhere. Praise God. Leo nimekuja leo, sio eti mimi ni ndio the best yule alikuwa angeitwa. Hapana. Ni kwa sababu mimi nimepewa opportunity na ninajaribu kukua the best. Praise the Lord. Pia nikiandika vitabu nikisema mimi ni mwandishi, I'm not the best writer. There are good writers even better than myself. Lakini naandika kwa sababu niko kwa process pia ya kukua the best. Praise the Lord. Wale watu wako hapa wako kwa process ya kuwa the best, hata kama sio the best leo. Bwana Yesu asifiwe. You see, sometimes wakati haujakuwa kile unataka kukua kwa maisha, watu wanaweza kudiscourage na unawachana na hiyo vision uko nayo. Na hiyo ndoto ya maisha yako unaweza wachana nayo haraka kwa sababu haujafika. Sometimes we talk about the levels we want to be when we are very far away compared to where we want to be. Na watu wanaweza kudiscourage. Today I came to tell you, don't listen to their discouragement, because you are not the best today. But one thing is.
The good news is you can be the best. Praise the Lord. Even when it comes to spiritual matters, nikihubiria watu wale hawaelewi mambo ya kiroho, nawaambianga ni vizuri, hakuna problem kubwa. Wewe ni natural person tu, hauko supernatural, haujui mambo ya supernatural powers. So the only thing is uko natural, That means you can become supernatural. Praise God. So wewe pale huko ni kusema ya kwamba Mungu amekuleta umbali huu si ya kuaibishe, ili akusaidie pia ufike kwenye unataka kufika. Na sasa kabla niondoke hapa, takuwa nimekusaidia kidogo ukapata courage ya kuendelea na hiyo journey. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuongelesha wanafunzi sana. So I said I'm a writer of books. I've written now 2 books. The first book I wrote when I was in Form 3. Wale wanafunzi wa Form 3, haleluya. Niliandika nikiwa hapo. Haleluya. Hiyo kitabu inaitwa The Man You Should Be. Lakini sina copy, hiyo niliandika miaka mingi iliyopita. Ya pili niko nayo hapa, zile nime launch last year December 2025 on 26th. Nipe copy moja tu. I just show them. Hii inaitwa Act of Money. Ni wangapi wanapendaga pesa? Wangapi wanapenda pesa? Mnapenda pesa nyinyi? Ah? Ni wangapi wanajua pesa ni mzuri? Wale wanajua pesa ni mzuri. Kuna majamaa wanajua pesa si mzuri. Let me tell you, money is good. Hata ndio maana uko hapa. Kama uko hapa sababu unataka pesa kwa maisha yako, unaweza tuenda nyumbani. Praise God. Every time tunakuwa mahali popote, hata ukiamka asubuhi, nini inakufanyanga uamke asubuhi uende shule? Si kupata kazi, si kupita mtihani. Ndio maana kuna mtu amepita mtihani na bado anang'ang'ana, si ndio? Si mwalimu alipita mtihani na akakuwa mwalimu. Sasa mbona anaamuka asubuhi tena? Ni kazi, si ndio? Lakini si eti anapenda kazi. Kama anapenda kazi angeambiwa tu, mwalimu haulipwi mwaka huu, uendelee kwenda shule, utaenda. Hawezi kuja huku, atakaa kwao. Praise the Lord. Kile anataka ni pesa, na hata mimi ni pesa, na ndio maana nimeandika hata hii, ndio maana sipeani, nauza. Sema amen. Sipeani na nauza. Na wewe nakuombea kwa jina la Yesu, ukisoma sana, anzia kuandika. Wakati utakuwa ukisoma, utakuwa ukinunua. Wakati utakuwa umemaliza kuandika, utakuwa ukiuza. Siku hizi watu wanasema serikali inapandisha kila kitu duniani, inapandisha kila kitu kwa hii country. Sijui unga imepanda, sijui transport imepanda, sijui stima imepanda, sijui fee imepanda, vitu zimepanda. Alafu sasa nikuulize, unajua kwa duniani hakikisha kuna kuanga na watu watatu duniani. Kuna kuanga na wale watu wako mbele, wale wako katikati na wale wako mwisho. Sasa wale wako mbele ni wale watu wanafanyanga wale watu wanatengenezanga hata sheria kama ma MP hivi. Politicians wale wako huko mbele ndio wanatengeneza sheria, wanatuambia eti tutakuwa tukilipa hii by this time, tutakuwa tukifanya hivi. Ni wao wanatuundia sheria kila kitu. Hao wako mbele ni wao wanatengeneza vile vitu zitauzwa, ni wao wanaamua. Alafu kuna watu wako katikati hapa, wale wako na pesa za kununua vitu kutoka sasa kwa serikali, wakuja watuuzie. Alafu kuna wa mwisho wenye ananunua aende akakule. Sasa wewe uko wapi? Uko pale mbele, katikati ama nyuma? Usijibu. Sasa ndio maana niko hapa leo.
Tusaidiane na knowledge, to exchange knowledge, tuweze kujua ni aje tunaweza kuwa mbele, na tukishindwa kufika mbele ni aje tunaweza kaa katikati. Praise the Lord. Lakini tusikae nyuma, ili serikali ikipandisha na sisi tunapata kitu ya kupandisha. Praise the Lord. Sasa wakipandisha bei na mimi naweza pandisha bei ya vitabu zangu. Uliza mtu, what? Serikali ikipandisha vitu, wewe utapandisha nini? Uliza wewe utapandisha nini? We are here. We are here. Kama hukuelewa ni kwa nini tuko hapa leo na tumewachana na kusoma, tuko hapa ili tukue challenge. Sema challenge. Tuko hapa pia ili tukue encouraged. Sema encouraged. Tuko hapa pia tukue motivated. Sema motivated. Tuko hapa pia ili tuweze kumjua Mungu. Sema kujua Mungu. Kwa sababu baada ya kila kitu, ukifanya kila kitu, Mungu utahitaji Mungu. Ambia mtu utahitaji Mungu. Hata yule ambaye haendi kanisa bado unahitaji Mungu. Hata yule ajui kuna Mungu. By the way, Bible says, fools say there is no God. Hebu uliza mtu, wewe ni mjinga? Fools say there is no God. The book of Psalms. Fools say there is no. Do you hear? Are you seated next to someone who says there is no God? Are you seated next to someone who says there is no heaven? Huh? Ukisikia mtu akisema hakuna Mungu, huyo ni Biblia imesema wajinga ndio wanasemanga hakuna. So kumaanisha hata Mungu anajuanga kuna wajinga duniani. So na hawa wajinga wako duniani pia wanahitaji Mungu. Ni vyenye wamejiambia hakuna Mungu. So tuko hapa ili tumjue Mungu zaidi. Tuko hapa ili tuelewe Mungu zaidi. Na mimi nimekuja tu kushare na nyinyi information. Kwa sababu you cannot become great by being beaten. I am a teacher, but I believe, I even tell students this. Ninaamini ya kwamba hauwezi kuwa mtu mkubwa, hauwezi kuwa huyo daktari unataka kukua, hauwezi kuwa huyo mwalimu unataka kukua, hauwezi kuwa huyo lawyer unataka kukua kwa sababu ya kupigwa. Hauwezi tandikwa mpaka ukue daktari. You can only be informed to become that doctor. And that is why I came to inform you today. Praise God. Salimia mtu mwambie information is power. So I came to inform you because it is only by information you can become, you can have a formation. Nimesema aje? It is only by information you can take a formation. The Bible says in the book of Genesis, chapter number 1 and in verse number 1 and 2. Biblia inasema nini? In the beginning, the earth was formless. Jipigia makofi kama unajua hiyo. In the beginning, the earth was formless. Si ndio? Yaani haikuwa na form. Salimia mtu mwambie yaani dunia haikuwa na form. Hebu muulize tena, wewe uko na form? Najua kuna hii kuna vile hiyo ni lugha ya saa hii. So ukiona watu wanaongeanga siku hizi wakisema kuja nikupee form, si ati ni mambo mpya. In the beginning, the oldest book, Genesis, inasema in the beginning the earth was. Mtu mwenye ana form ni so hapa Hapo mwanzo dunia haikuwa na form, ilikuwa formless. So wakati Mungu aliangalia dunia akaona iko formless. Wakati Mungu aliangalia dunia akaona iko formless, alifanya nini? Aliongea. Sema aliongea. Aliwachilia maneno. Haleluya. Na ndio nikafika hapa leo ili maisha yako ipate form kwa kuachilia neno. Haleluya. Nikakuja ili niachilie neno kwako, maisha yako ipate form pia kwa jina la Yesu. And the Bible says, God spoke and said, let there be trees, and trees gathered themselves very fast. And let there be light, and light appeared very fast. And let there be water, and water appeared very fast. Hallelujah. So I pray in the name of Jesus. Let your life also appear. Everything that you require, appear in Jesus' name. Let the resources that you require appear in Jesus' name. In the name of Jesus. Listen. Listen. Listen to me. Listen to me. Listen to me. When your life has no form, when your life, you want your life to take a certain form. Wakati unataka maisha yako ichukue form fulani, auangaliangi. Wakati unataka maisha yako ichukue form fulani, haufanyi vitu mingi, haufanyi vitu mingi, unafaa tu uongee. Haleluya. Baada ya kuongea, unahitaji pia watu wakuongeleshe. Praise God. Wakuongeleshe, waongeleshe maisha yako. Baada ya hiyo, you get a form. Amen. The pastor that you are seeing here today, huyu pastor unaona hapa leo, I'm not a product of being beaten to become a pastor. I'm a product of being informed. I'm a product of people speaking to my hearing, me speaking to myself until I took this form. Hallelujah. Yule mwalimu unaona hapa is not a result of the punishment going to dig to become a teacher. No, they were spoken to. Kuna watu waliongelesha, waliwaongelesha, waliwaongelesha, wakawaongelesha mpaka wakakuwa walimu. Daktari mwenye unaenda kwake akutreat, aliongeleshwa mpaka akakuwa daktari. Aliongeleshwa mpaka akakuwa lawyer. Hallelujah. Alihave tu kukuja shule, kuenda shule aongeleshwe na walimu, kuenda shule aongeleshwe na mwalimu wa chem, akimaliza aongeleshwe na wa physics, akimaliza aongeleshwe na wa biology, akimaliza aongeleshwe na wa Kiingereza. Wakaongea mwaka moja, mbili, tatu, nne, tano. Akaenda next school, akaongeleshwa tena, akaongeleshwa, akaongeleshwa. Finally a lawyer, finally a doctor. I pray in the name of Jesus, as you hear people talk to you, your life will also take a form that won't be required here on earth in the name of Jesus. You listen, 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 listen. Your life will also take a certain form that people require here on earth. Watu watahitaji, maisha yako itachukua fomu yenye watu wanahitaji hapa duniani. Nilikuja leo kwa sababu maisha yangu iko na form yenye inahitajika K2 secondary leo. Haleluya. Na wewe pia kwa maisha yako hautakuwa useless. Wewe pia vile unaendelea kuongeleshwa hivi, maisha yako pia itachukua form na watu wataanza kukutafuta because of the form of your life. Amen. People, destinies are results of people speaking to you. And that is why I decided in my life, kama kuna kitu itawahi niletea pesa sana kwa maisha yangu, ni mdomo wangu. Haleluya. Ni mdomo. Pesa. Nayo mdomo, ili ikuletee pesa, lazima akili ifanyiwe kazi. Kwa Kwa sababu ukifungua mdomo unaongeanga tu chenye unajua. Praise the Lord. Unaongeanga tu chenye unajua. Afadhali hata nyinyi mnasikiza. Unajua unaweza sikia usikize vitu mpya. Mwenye anaongea unaongeanga tu vitu zenye unajua. Vitu zenye unajua tu. So that means for your life to take a form, ili mdomo ikuletee pesa. And by the way, the easiest, the simplest job you can do here on earth and get money. Ile kazi rahisi kabisa unaweza fanya hapa duniani na upate pesa ni ya kuongea. Sema kuongea. Kama unaongeanga watu wanakulipa, wewe uko, yani ni rahisi. Kuna watu wanaongea na hakuna mtu anawashughulikia. Hata hakuna mtu anawajali, hata hakuna mwenye anawasikiza. Imagine wewe unaongeanga tu. Wengine wakifanya vibarua, wewe unaongea. Yaani unatokea tu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, mnajua Biblia inasema, halafu unalipwa. Halafu unatokea tena unasema, hey, good morning class. We are going to now to find to do integers. Today we are going to do algebraic expression. Algebraic expression. Everybody say algebraic expression. You say, and then after that you tell them we are finding X. Alafu mnaanza kutafuta X, mnaanza kutafuta X, hapatikani. Alafu kidogo kidogo analipwa, anaenda nyumbani. Haleluya. Kwa kuongea tu na kuandika ubao. Na mwingine analipwa tu kuandika vitu hata asisomeki. Analipwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nakuombea kwa jina la Yesu, maisha yako ipate form. Maisha yako ipate form. Na ni fomu yenye inahitajika hapa duniani. Fomu yenye inaweza lipiwa. Fomu yenye inaweza lipiwa. Si fomu ya bure. Fomu yenye inaweza lipiwa. Amen. For you to rise, you must be spoken to. People must speak to your hearing. Let me tell you, kama kuna vitu unafaa uvalue hapa duniani, kitu kile cha muhimu sana cha kuvalue hapa duniani ni vitu zozote zenye unasikia, kusikiza vitu zenye zinafanya akili yako ikue. By the way, brains grow. Brains grow. The more you hear, the more it grows. Even the Bible says, Romans chapter 10 verse 17, the Bible says, faith comes by the hearing and the hearing. Hearing and hearing. What does that mean? Kusikia na kusikia, imani inakuja. Amen. So vitu zenye unataka zikuje kwa maisha yako, jifundishe kusikia na kusikia na kusikia na kusikia. Zingine jizungumzie, jiongeleshe, zingine keti watu waongee wenye wako kule unataka kufika. Amen. Watu wenye wako na content, keti wa kuongeleshe, na wakiwa wanaongea usikubali seatmate ya kuongeleshe. Unajua seatmate amekuwa akikuongelesha miaka hiyo imeisha. Bado umekuwa hapo tu. Haleluya. Na mtakuwa naye kesho, si ndio? Sio seatmate yako tu. Saa hii nipe nafasi tu nikuongeleshe, hata niko hapa dakika kidogo. I'm rushing to Marire Secondary from here. So, sikia tu dakika kidogo nikuongeleshe nikimbie, si ndio? Eh? Sababu huyu neighbor, huyu seatmate mtakuwa na yeye. Siku moja Yesu akaenda kuhubiri injili mahali, akaingia kwa nyumba fulani mahali. Are you listening? Wakati alifika, mumama akatokea fulani, mama fulani fulani hivi ni msherati msherati. Hata Biblia inasemanga mpaka ni msherati. Unajua kuna vile yani ukuwe msherati mpaka Biblia iseme wewe ulikuwa.
Alikuwa sasa namna hiyo mpaka Biblia ikaandika alikuwa msherati. Sasa wakati alikuja aliamua kupaka mafuta Yesu na spray, akampaka mafuta ile expensive spray, expensive, expensive, akampaka. Na anampaka wapi? Miguu. Akampaka miguu. Unajua watu walikuwa wanavaa sandals mbeleni, so hakuwa na socks. Haleluya. So akampaka mafuta, akampaka mafuta, alafu akampanguza na nywele. Na mtu anasema hiyo ni mapenzi mingi. So akampanguza na nywele. Baada ya kumpanguza namna hiyo, Biblia inasema wale walikuwa hapo watu wa kanisa, watu wa kanisa mbeleni walikuwa wanaitwa Pharisees and the Sadducees. Sawa? So si eti walikuanga wabaya. Mtu akikuita hata Pharisee si eti ni mbaya, walikuanga ndio watu wa kanisa at that time. So wale walikuwa hapo wakauliza, sasa yani huyu Yesu anatuambia hapa mambo ya mbinguni, sijui Yesu mambo ya Mungu, kwani haoni huyu na ni prophet? Kwani ajui huyu, haoni huyu ni msherati? Kwani anampaka mafuta hivi namna hii namna hii? Kwanza Judas akakasirika. Unajua Judas alikuwa rafiki wa Yesu wa karibu sana. Akakasirika akaambia Yesu, sasa mbona unakubali huyu mama atumie hii mafuta vibaya? Hii spray ni expensive. Maybe I think walisikia smell ndio wakajua ni ya pesa ngapi. Wakamwambia, wewe si angetumia, si hii spray ingeuzwa, tunapata pesa tunapea maskini. Yesu akawaambia, maskini mtakuwa nao siku zote. Sema siku zote. Imagine Yesu akasema maskini hawatawaisha. So maskini mtakuwa na wao siku zote, lakini mimi hamtakuwa na mimi siku zote. So huyo neighbor mtakuwa naye hata kesho, kesho kutwa, next week. Maybe hata mkienda midterm mtapatana kwa njia. Hallelujah. Sasa saa hii ni mimi nakuongelesha. Nakuongelesha saa hii kwa jina la Yesu. Amen. Amen. People's destinies are results of being spoken to. Sawa? So hakikisha ya kwamba wakati mtu anaongea mbele yako, na kwanza mtu kuongea mbele yako it means ako mbele yako. Kuongea mbele, mtu kama anaongea mbele yako ukiwa wewe hauko mbele, wewe ndiye ako mbele yako, wewe umemwangalia, ni kumaanisha ako mbele yako. What are you supposed to do? Pay attention. Kwa sababu gani? Hata wewe si unataka kuenda mbele? Wewe unataka kuenda mbele. Biblia mpaka ikasema hatutakuwa mikia. Sema sitakuwa mkia. Biblia inasema tutakuwa vichwa. Sasa kichwa inakaa wapi? Tutakuwa vichwa. That means tutakuwa mbele. Sawa? So in this life, kama unataka kuondoka nyuma, uende mbele. Salimia mtu mwambie kama unataka kuondoka nyuma, uende mbele, jifundishe kusikiza wenye wako mbele wanakuongelesha. Haleluya. Mimi ili niongee namna hii mbele yenu, I also took years and years to sit down and listen to people wakiongea. Nikakaa nikasikiza mwalimu wa Kem, wa Kiingereza, wa English, wa Kiswahili, wa Kem, wote. Finally nikakuwa mwalimu. Ha. Na wewe mwenye anataka kuwa daktari, you will only be a doctor if you allow people to continuously speak to you as you listen, paying serious attention. Amen. Hakuna mtu anaweza rise. You can never rise by doing anything else. It is by being informed. Daniel chapter number 11, verse 32.
Hiyo nisomewe na mtu. Najua nakimbia sana, sisomi hata sikai hata kusoma. Nisomewe na mtu. Daniel 11 and verse 32. Those who know their God will do exploits. Nisomewe hapo please. Those who know their God will do exploit. Kuna mstari kama hiyo kwa Biblia. Umewahi sikia tena? I know that's a very famous verse, a very popular verse, a very common one. Please. Hebu nisomee mbio mbio. Yule amefika Danieli 11 mstari ya 32. 32. It says,
But those who follow God will fight back.
Thank you, thank you, thank you. Those you?
Follow God will fight back.
Thank you. Hiyo Biblia haijaokoka zaidi. Hallelujah. Nipe mic, nipe mwenye ako na Biblia ingine. Hiyo ni good news. Nani yako na King James Version? Yes. Unajua, hebu pea huyu atusomee. Huyu atusomee. Tusomee hiyo yako. Soma please. Biblia, si umesoma wale wanasomanga CRE? Si unajua kuna many versions of the Bible? Sasa hii ni textbook ya wanafunzi. Sasa acha tusome King James is, unajua Biblia ilitranslatiwa kutoka Hebrew language to Greek then to English. Ikifika English ilitranslatiwa, the first version ilikuwa King James Version. That's the most original. Ama Revised Standard, hata Revised Standard iko sawa. Soma.
With flattery, he will corrupt those who have violated the covenant.
Yes.
But the people who know their God will firmly resist him.
Thank you. People who know their God will firmly resist. Nani yako na ingine? Tusomee hata hiyo yako pastor.
The Bible says, and such as do wickedly against the covenant shall he corrupt the flatteries.
Yes.
But the people
Sasa nataka hapo but the people's people. Nyinyi ni uko kwa people, si ndio? Si hawa ni watu? Si hawa ni watu hawa? Si sisi ni watu sisi sasa. So Biblia inasema hao watu wenye wanafanya nini?
that do know their God,
That do know. Say no.
no,
That do know their God
shall be strong and do exploit.
shall be strong and do exploit. Amen. Sasa nataka tuunderline vitu mbili nizungumzie hapo alafu tusonge mbele. Those people who do know, who know, say no. No. The Hebrew word for no is gnosko. Say gnosko. Gnosko. At least nikufunze Kiibrania kidogo, eh? That is gnosko is the Hebrew word for no. Say no. No, when you add some other letters in the word no, it will be knowledge. Say knowledge. So from the word no, we form knowledge. Si Kiingereza unaambiangwa form nouns from these words. Is it? Now you are given the word no. From there you say knowledge. Right? So, from those people, Biblia inasema, those people who have the knowledge about God, those people who know, we begin by knowing so that we can do. You cannot do anything without knowing. Ukiona mtu anafanya vitu, ni eti anajua. Ni eti huwa anazijua. Sasa Biblia inasema wale watu wanaomjua Mungu watafanya. Wewe unataka kufanya maajabu hapa duniani.
Wewe unataka kufanya vitu hapa duniani. You want to be a doer of things. There are things you want to do in this life that will amaze people. First of all, you don't begin by rising to do. You rise to know. And how do you know? By hearing. Say hearing. By hearing. Na kuna watu duniani wenye wanakuanga na masikio na hawasikii, na wanakuwa na macho. Si Biblia inasema hivyo? Kuna watu watakuja. I think hiyo mstari isiendelee kusoma, kuna watu watakuja sababu walifika wako, si ndio? Wako na masikio na hawasikiangi, wako na macho na hawaonangi. Sasa kuna mtu utauliza baada ya hii baada, ulisikia nini? Akamwambia mhubiri alikuwa on fire. Lakini ulisikia nini? Yaani nilisikia mhubiri alikuwa sawa. Yaani haleluya. Sasa nataka kuamini hao watu wenye wako na masikio na hawasikii, hawako hii banda ama wako hapa? Hawako huku, si ndio? Hawakukuja Githe tu na wasikuje kwa jina la Yesu, si ndio? Wale watu wako hapa ni wale wako na masikio ya kusikia. Na usiposikia, na ndio maana Mungu akakupatia masikio mbili, mdomo moja, ili kabla uanze kuongea sikiza mara, because I have said, anytime you open your mouth to talk, you only talk what you know. Na by the way, watu wanaweza kuwa wanakuheshimu na wanakuogopa sana kama hujaongea, alafu unafungua mdomo unaongea. Sasa wanashangaa, ai, kumbe hii ni mtu tu ni kitu tu imeokotwa hivi, ni kitu tu imesimama hapa. Hii tulikuwa tunafikiria ni mtu wako na vitu, kumbe hakuna. Na by the way, let me tell you the surprising thing. Watu hata wenye hawajui mambo wanajuanga wakati haujui. Unaona wanafunzi hata wenye hawajui Kiingereza, mwalimu akikuja mwenye hajui Kiingereza wanajuanga. Na hata wao hawajui, lakini wanajua mwalimu hajui. Kuna wanafunzi wenye hawajuangi biology, lakini mwalimu akikuja mwenye hajui biology, wanajua mwalimu so and so hajuangi bio. Na mwalimu akikuja mwenye anajua, wanajua huyu anajua. Anajua kufunza sana, wanajua mwenye hajui. Huyu mwalimu unaona hata ukimuuliza swali, hata anaendanga kutafuta kwa vitabu tu kila wakati. Praise the Lord. So that is how dangerous it is to grow kwa mwili, ukue, ukomae mwili ikue kubwa na akili bado ikikua kidogo. It is very dangerous because uta show up kwa watu wadogo kuliko wewe, alafu watake mtu wa kuongea, utachaguliwa. Kuja hapa wewe utuongoze. Imagine ukiongoza watu na akili ni kidogo, unaongea na ni watoto, mpaka wanaanza kushangaa. Praise the Lord. Praise the Lord. Biblia inasema Hosea 4:6, my people. God is speaking in that verse. Mungu anaongea yeye mwenyewe katika huo mstari, anasema my people. Imagine Mungu akikuwa anakuita mine, lakini anasema huyo my people anaangamia, is perishing because of lack of knowledge, wisdom. In this life, if you don't want to perish, make sure your brain is beautiful. Make sure, ensure every day you beautify your brain. If your brain is not beautiful, utasoma shuleni, kwanza utaenda shule yenye utaki. Kidogo kidogo ufunzwe na walimu wenye upendi. Kidogo kidogo Upewe lunch yenye utaki na uji yenye utaki, uende nyumbani masaa yenye utaki, uende nyumbani ruti yenye upendi, kidogo kidogo utumie means zenye upendi, alafu uamuke masaa yenye utaki, baadaye utapata grade yenye utaki. Baada ya grade yenye utaki, kidogo kidogo utaenda college yenye utaki, kufanya kosi yenye utaki, alafu baadaye utaoa ama uolewe na mtu mwenye utaki, baadaye tutoto twenye utaki, alafu uzeeke design yenye utaki, ukuwe na nyumba yenye utaki, alafu hata kukufa maybe ukufe design yenye utaki, uzikwe kwenye utaki, alafu uende mbinguni. But ukiwa umeishi hapa vyenye utaki, mbinguni bado utakuwa vyenye. Hata ukifika mbinguni utawekwa mahali penye ama unafikiria Lazaro, Biblia inasema Lazaro alikufa kama wengine na tajiri akakufa. Watu wanaongeanga vibaya ya huyo tajiri sababu alienda jehanamu. Lakini Lazaro na yeye alikufa na akafika mbinguni. Yeye alifika, lakini aliwekwa wapi? Kwa kifua ya Ibrahimu. Kwani hakuwa anakokukaa? So unafikiri alikuwa anataka kukaa kwa kifua ya mtu? Alikaa hapa design yenye hapendi. Ndio mbinguni kufika ni kwenye. Praise the Lord. So saa hii unaona uko na miaka na by the way, let me tell you, unajua problem ile tunakuanga naye na wanafunzi watu wakiwa young, wanafikirianga hawajazeeka, wanafikirianga hawajakua. Namuuliza, nyumbani unaitwa mtoto, unafikirianga wewe ni mtoto. Let me tell you by the way, ukifikisha miaka 13 ili ujue wewe si mtoto, jaribu tabia za watu wazee, utazaa. Utazaa kama mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Simkubali tumalizie ibada hapo. Ha? Tumalizie ibada hapo eh? Tutakuja siku nyingine, si ndio? Tutakuja siku nyingine ama ni aje? Nasema asante, nasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Thank you, thank you. Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Nataka kukuombea. Thank you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Jesus, Jesus. Nataka nikuombee. Hiyo mic imepotea. Yes. Hallelujah. Inaongea. Yes, yes. Iko sawa, iko sawa. Aha. Nataka nikuombee wewe wenye uko hapa. You are here. You want God. Yani uko na vision na maisha yako. Yusufu akiwa na 13 years alikuwa anaona maono ya maisha yake. Alikuwa anaona ndugu zake wakiwa wanamuinamia Wote wakiwa wanamuinamia akiwa mfalme. Akiwa na 17 years akaendelea kuona tena mpaka wakamuuza. When David was between 13 and 16 years, alikuwa anapambana na lion kule jangwani kwa msitu na akiovercome. Wewe, you are not too young. You are not young to begin chasing your dream. You are not young to begin chasing your vision. Hauko mchanga mpaka kiwango haujafika kiwango ya kuanza kukimbizana na ndoto zako. Nataka kuombea mtu mwenye ako na ndoto. Na si ndoto ya kuota mupoa ama ex. Sawa? Yaani nataka niombee mtu mwenye ako na ndoto.